Ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kuongofu na dini ya haki ili iweze kuja kushinda dini hii, japokuwa washirikina watachukia. Ndugu zangu, nilikuwa safari, nilikuwa mkoani Njombe katika maeneo ya Makete, na tumezunguka baadhi ya maeneo kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa bahati nikaweza kutumiwa ujumbe katika WhatsApp, japo kule kidogo mitandao ilikuwa inasumbua kwa ajili ya hali ya hewa, lakini baada ya kutumiwa ujumbe kwamba taarifa zile ambazo ilikuwa tumezitoa katika chaneli ya DAWA Online TV kuhusu mchungaji Bahebe ambaye ni mchungaji wa kanisa la Waadventista la Wasabato mkoani Tanga kuwa amesilimu. Kwa hiyo taarifa zikaja kwamba yule hajasilimu, na mimi Suleiman Mbogo pamoja na Sheikh Mazinge kwamba tumeongea uongo, tumewadanganya Waislamu kwa ajili ya kuchangisha pesa. Kwa hiyo baada ya kusikia taarifa zile, aliyeniambia zile nikamwambia nitumie linki ya hizo taarifa kwamba yule amekanusha yule mchungaji. Kweli baada ya kutumia nikalazimika kuitazama. Baada ya kuitazama kweli nikaona yule mchungaji amekanusha. Lakini nilipofungua pia katika mtandao wa Facebook pia nikagundua, nikaona mjadala unaendelea, akiwemo Chacha nani wanamuita Mwalimu Chaka wa Musa, akawa anajadili hilo katika Facebook pia katika YouTube yake. Lakini pia nikamuona baadhi ya comment ambazo zimezipata kupitia watu walio comment, akiwemo Jafari Masawe ambaye ni Msabato, akawa naye anashutumu kwamba mimi nirudishe pesa za Waislamu, inaonekana kwamba tumefanya utapeli kwa utapeli kwamba mchungaji amesilimu. Kwa hiyo baada ya kusikia taarifa zile nikajaribu kucomment kidogo kwamba basi nitatoa ushahidi, lakini kwa bahati nzuri nataka nionyeshe ushahidi wa kutosha kabisa kuonyesha kwamba yule mchungaji alisilimu, japo mimi katika video ambayo niliitoa takriban mwezi mmoja na nusu ama miwili iliyopita, kama miezi miwili hivi iliyopita, kwamba ile video niliweka sauti, lakini kwanza kuna clip ambayo niliituma ambaye kanitumia mwenyewe yule mchungaji kwamba na maelezo mpaka WhatsApp bado ninayo, na akaniambia kwamba hii ndio clip yangu ya mwisho ambayo nilikuwa nikitoa mahubiri nikiwa kanisani nikiwa nakaribia kusilimu. Kwa hiyo nikaitanguliza, lakini nikatoa maelezo sana, sikuonyesha video, japo nilikuwa na video yake ya ushuhuda. Lakini baada ya kuona kwamba malalamiko yamekuwa ni mengi na yule bwana alikaa kimya, tulikuwa tuna mawasiliano mpaka jana nikiwa natoka safari usiku, nimefika Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kujibu hizo hoja, nikiwa nimefuata ushahidi wa kuonyesha kwamba yule mchungaji alisilimu. Sasa kuna madai kwamba mchungaji yule ametukana sana Uislamu, lakini nimeona mwenyewe katika klipu za channel ambayo ni nadhani ni ya Wakenya, nimeona namna gani alivyoutukana Uislamu. Lakini mimi niseme jambo moja ambalo nina ushahidi nalo kwamba mchungaji Bahebe yeye alisilimu kweli, lakini alikuwa na changamoto, na nitaonyesha ushahidi wa hilo, na ni kwamba mimi nasema ametenzwa nguvu kwenda kukufuru, na hii ni ushahidi hata Biblia inaonyesha. Ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya 26 aya 11, ngoja niinukuu hapa, ngoja nifungue katika Bible hapa, Matendo sura ya 26 aya ya 11 inasema, na mara nyingi katika masinagogi, huyu ni Paulo, ngoja nianzie nyuma kidogo, inasema, nianzie 9, anasema 9 inasema, kweli mimi mwenyewe, yani Paulo, naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Nami nikafanya hayo Yerusalemu, nikawafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu. Huyu ni Paulo, aliwaua wanafunzi wa Yesu wale ambao walikuwa wanaamini imani ya kweli ya Kiislamu ambayo alikuwa Yesu anayo. Kwa hiyo aliwaua Paulo na alitoa idhini wafungwe. Na mara nyingi katika masinagogi yao, yani masinagogi maana ya misikiti, na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru, nikawaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaadhibu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini. Kwa hiyo ni kuonyesha wazi yule mchungaji ameshurutishwa kukufuru, na inawezekana kwa sababu yeye kwa maelezo yake mwenyewe, na tumeyarekodi tunayo, yakihitajika tutayatoa, kwamba yeye alitangaza kwamba kwanza kuna video ambayo zilizorekodiwa ilirushwa katika baadhi ya YouTube moja kule Tanga, lakini mchungaji yule akasema, aliyekuwa mchungaji kwa kipindi hicho akatangaza kwamba, na hata mimi alinipigia simu kwamba ile video ifutwe isitolewe kwanza, kwa sababu hiyo video ina nini, inahatarisha usalama wake. Tukawa tunafanya mipango, ikiwezekana tumuite Dar es Salaam apate sehemu ya kukaa makazi, kama kule hali ya usalama sio nzuri kutokana na kanisa lake. Maana yake inaonekana kwamba alitekewa vitisho, na haya ni maelezo aliyazungumza. Ikihitajika ushahidi tutayatoa, tunao ushahidi wa maelezo yake mwenyewe na mtasikia mpaka sauti yake. Ila kwa sasa anaweka point, kama itatokea watu wamekataa tutaiingiza hiyo sauti yake ya WhatsApp. Lakini kama hiyo haitoshi, alipoalikwa Nairobi kwenda kukanusha kwamba yeye hakusilimu, ameutukana sana Uislamu. Siwezi kuweka klipu ambazo alimtukana Mtume swalla salam, alimtukana Mwenyezi Mungu, wallahi nisikitika sana. Lakini pia nikajua inawezekana aidha ni njaa ilimbana ndio maana akarudi kwenye ukafiri, au kwa sababu ametenzwa nguvu. Na ila kutenzwa nguvu nina ushahidi nalo, kwa sababu sauti yake ipo aliyokuwa anazungumza kwamba video ifutwe kwa sababu inahatarishia amani, sina raha. Sauti mkihitaji nitaiweka ya WhatsApp waliko tumemrekodi. Lakini kama hiyo haitoshi, Mwalimu Ndacha alitoa shutuma kwamba kule Tanzania tumeedit video. Tutaonyesha kwamba je, video tumeedit ama kamera yake mchungaji ndio iliyomrekodi mwenyewe.
Sio mtu wa kawaida. Njoo kesho nitakupeleka kwa wengine watakusilimisha. Nikarudi Ijumaa nikaenda, nilipoenda ameandaa gari yake, akaniambia ingia kwenye gari hapa nikupeleke wakakusilimisha wengine. Nisiwe mimi nikakusilimisha, watu wakasema huo ni rafiki yake tu ako na mambo yake. Shehe akakataa kunisilimisha. Akanipeleka pale msikiti wa Ijumaa pale. Kufika pale akanitambulisha pale, nikasilimu pale katika msikiti wa Ijumaa. Ulikuwa mkubwa sana umejaa. Nikasilimishwa na imamu wa pale msikitini. Yeye akasema mimi sitaki nikusilimishe wewe, wacha kusilimishe wengine. Nikamwambia sawa. Safari hivi ikaanza. Kwa kweli kabla ya hapo pia mimi nimejaliwa, mimi ni mwandishi wa vitabu. Maana katika Ukristo wengine walikuwa wakiniita profesa. Nimeandika vitabu matoleo 5. Na hivi vitabu vya kuchambua Biblia na Qur'ani, namna ya kuwaleta Waislamu. Matoleo 5. Na nilikuwa na watu wa kunifadhili, ilikuwa nikiwaambia nataka mwezi huu nichapishe vitabu 10,000, wanachanga fedha hata milioni 10, vinachapishwa vinasambazwa bure kwenye nyumba za Waislamu. Watakaposoma wapate kitu pale. Kwa mimi ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu na ni mzoefu wa kutosha. Vitabu ambavyo vinatumiwa na kanisa la Waadventista Sabato kwa Afrika, kila mahali vinatumiwa vizuri, hata kufundishia makanisani wanavitumia. Kwa hiyo nimeandika vitabu vingi, na Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata watu wa kunisaidia na kunisapoti, na uwezo tena kuandika vitabu vya kusaidia tena wengine waokolewe. Inawezekana. Kwa nikakaa hivyo, nilikuwa nina kundi ya muhadhara. Nikatengeneza, nikafungua channel kama ile kamera mliyoiona hapa. Ustaz aliponifikia asubuhi nikamwambia, sasa hii kamera kama ilikuwa inafanya kazi kule, mbona tusiende nayo kule ikafanye kazi pia? Maana sasa kule naenda kurusha kitu cha maana cha kuokoa wengine, cha kusaidia wengine. Ustaz akaniambia twende, wanaruhusu. Ndio nikabeba, ndio maana nimeshuti hapa na uoga uoga kidogo, sijajua kama ni sawa, lakini kaniambia we shuti tu ni sawa. Baada ya hapo mambo yakabadilika. Shehe mkuu wa mkoa amekuwa rafiki wa karibu akinitia moyo. Ninamshukuru sana, amenibeba kama mtoto wake. Ile nyumba nilikuwa ninakaa, huyu anaijua, nilitimuliwa. Hiki hata sijakiandika mimi hiki. Naomba unisikilize. Nikatimuliwa pale, huyu alikuwa anafahamu. Hata shehe mkuu wa mkoa alipokuja kwangu akaniambia, hii nyumba unakaa wewe? Tukamwambia ndio. Hakuna watu wengine, ni mimi na mke wangu basi na familia yangu tu. Yote hii? Akamwambia ndio. Unalipa shilingi ngapi? Sikumwambia nalipa shilingi ngapi. Rafiki yangu ndo nilikuja kumwambia baadaye. Ndugu zangu Waislamu, salamu aleikum. Wangapi walishawahi kuniona hata siku moja tu? Natumai lile kongamano lilifanyika, lile kongamano ambalo lilifanyika mwaka jana, mimi ndio nilikuwa mwandalizi wa lile kongamano. Lilikuwa kubwa.
Na nilialika wachungaji kila mikoa katika Tanzania yote. Walifika pale, wale ambao mlikuja mlishuhudia. Lile kongamano lilitumia kuandaa karibia milioni 50 za Kitanzania. Na ndio mnakumbuka siku ya kwanza nilikuwa nimeandaa na chakula mpaka Waislamu wote. Wale walifika pale walikula chakula cha kutosha. Nilikuwa nimeliandaa kwa umakini mkubwa. Tuseme mimi hapa Tanga nilikuja kwa ajili ya kazi tangu mwaka jana mwezi wa 3. Na kabla nije hapa Tanga nilikuwa nikifanya kazi jimbo la Mombasa. Nimefanya kazi kule kwa miaka kama 4 5. Nimefanya kazi sana, nimefanya midahalo mikubwa sana na Waislamu. Hata Sheikh Mazinge mara yangu ya kwanza kuonana ilikuwa ni Kenya. Nimemuita kwa ajili ya mkutano, tukakutana na yeye. Na nimetembea katika eneo la Kenya sehemu nyingi sana. Kuanzia pale Horohoro, wale mnafahamu. Nenda mpaka mipaka ya Somalia. Mimi nimevuka mpaka boda ya Kenya na Somalia hivi kwa ajili ya mihadhara, kuhakikisha watu wanaokolewa na wanabatizwa wakati ule. Nimetembea Mazinge, tumekutana naye, hata angekuwa hapa ni shahidi. Nairobi kwenda huko Ujaruoni, Kisumu, nchi ya Kenya, karibia kila mahali nimefika. Na ikafikia hatua nikahamishwa, akaniambia sasa nenda katika nchi yako uliyozaliwa ukafanyie kazi huko. Nikapokewa nikaja hapa Tanga. Shehe mkuu wa mkoa Juma Luchu ananifahamu. Nilipofika mara ya kwanza nitembelea ofisini kwake pale Bakwata, tukafahamiana, nikamwambia nimeletwa hapa kusimamia mkoa mzima na wewe ni shehe wa mkoa, naomba tufanye kazi pamoja. Akasema tu niko tayari kufanya kazi pamoja na wewe. Tulizunguka na yeye wakati mwingine, nimefanya mikutano mingi wakati ule hapa Tanga, wilaya zote mkoa wa Tanga hakuna wilaya sijafika. Na mashehe wa wilaya zote katika mkoa wa Tanga hakuna shehe sijamtembelea. Wakati ule nilikuwa nikifanya mikutano yangu, nimefika kila mahali. Ndio nikaandaa lile kongamano kubwa la mwaka jana, nikaita, nikamwalika huyu shehe wangu. Nilipofika hapa tukafahamiana, nikamwambia njoo hapa nataka nikubatize wewe pamoja na Waislamu wote ambao mtakuja hapa. Shehe akaalika Waislamu wengi wakaja pale. Mdahalo ulifanyika siku mbili, ulikuwa ni mkubwa sana. Na mimi ndo nilikuwa chairman ama mwenyekiti mwandalizi wa ule mkutano. Kwa kweli nimepambana sana, nimetembea kila mahali kuhakikisha nawafikia Waislamu. Na katika kusoma kule kuna vitu vingine lazima uhoji. Ndio maana hata siku moja wakati nataka kusimu, baada ya kumpigia huyo akawa yuko bize bize, nikampigia shehe mkuu wa mkoa Shehe Juma Ruhuchu. Nikamwambia shehe, nataka uje kwangu mara moja. Kaniambia sehemu gani sipajui, nikamwelekeza akafika mpaka kwangu, alikuwa na katibu wake. Wakafika, akasimamisha gari yake, nikamkaribisha nyumbani. Nikamwambia mimi nataka nisilimu. Nikamwambia hiyo haijaniingia bado kwenye akili. Nikamwambia ndio. Akaniuliza swali moja pale kwangu, akaniambia kwa nini unataka usilimu? Na mimi nikamchukua pale nyumbani, kwa na room moja tu yenye ofisi yangu, nikamwambia twende ofisini kwangu, akiwa na katibu wake. Nikamwambia hebu angalia vitabu vyote vyenye viko hapo niambie vya Kikristo viko vingapi. Akaanza kuhesabu, akapata vya Kristo niko na Biblia tu 4 zenye tafasiri tofauti tofauti. Vya Kristo havikuzidi 10, lakini akapata vitabu vya Kiislamu na zaidi ya 100 na kitu. Kila aina tafasiri ya Qur'ani niko nayo. Vitabu vya hadithi vyote niko navyo. Akasema vyote hivi, wengine anasema hiki nakisikiaka tu jina sijawahi kukisoma. Anambia mimi niko nacho. Alishangaa kwa kweli, akaondoka, akaniambia wewe tafakari kwanza. Akaondoka. Baada ya kuondoka siku nyingine tena nikamwambia shehe, sasa leo nataka nisilimu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Kwambia leo nataka nisilimu sasa. Tena wewe utanisilimisha maana wewe ni rafiki yangu. Shehe akasema wewe jiandae uje kwangu tutaona jinsi tutafanya. Nikaenda hiyo siku ya Alhamisi, akaniambia leo mimi sitakusilimisha. Wewe sio mtu wa kawaida. Njoo kesho nitakupeleka kwa wengine watakusilimisha. Nikarudi Ijumaa nikaenda, nilipoenda ameandaa gari yake, akaniambia ingia kwenye gari hapa nikupeleke wakakusilimishe wengine. Nisiwe mimi nikakusilimisha watu wakasema huo ni rafiki yake tu ako na mambo yake. Shehe akakataa kunisilimisha. Akanipeleka pale msikiti wa Ijumaa pale. Kufika pale akanitambulisha pale, nikasilimu pale katika msikiti wa Ijumaa. Ulikuwa mkubwa sana umejaa. Nikasilimishwa na imamu wa pale msikitini. Yeye akasema mimi sitaki nikusilimishe wewe, wacha kusilimishe wengine.
Vya sawa. Safari hivyo ikaanza. Kwa kweli kabla ya hapo pia mimi nimejaliwa, mimi ni mwandishi wa vitabu. Maana katika Ukristo wengine walikuwa wakiniita profesa. Nimeandika vitabu matoleo 5. Na hivi vitabu vya kuchambua Biblia na Qur'ani, namna ya kuwaleta Waislamu. Matoleo 5. Na nilikuwa na watu wa kunifadhili, ilikuwa nikiwaambia nataka mwezi huu nichapishe vitabu 10,000. Wanachanga fedha hata milioni 10, vinachapishwa vinasambazwa bure kwenye nyumba za Waislamu. Watakaposoma wapate kitu pale. Kwa mimi ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu na ni mzoefu wa kutosha. Vitabu ambavyo vinatumiwa na kanisa la Waadventista Sabato kwa Afrika, kila mahali vinatumiwa vizuri, hata kufundishia makanisani wanavitumia. Kwa nimeandika vitabu vingi, rafiki yangu ndio nilikuja kumwambia baadaye. Niliposilimu kanisa halikuamini, wakaniambia tunakupa wiki moja, fikiria kwanza. Hatutaki hata ukabidhi ofisi, kaa nayo kwanza. Wiki moja fikiria maamuzi yako uliyoyafanya. Nikafikiria, wananipigia simu vipi? Mwambia bado sinaona, bado ni yale yale mengine sijapata kwenye akili. Mwambia haya, njoo kabidhi ofisi yangu. Kaenda kukaa kukabidhi ofisi, ilikuwa pale barabara 12. Kuna shule moja inaitwa Kana Central, wale mnatembeaga sana mnaijua. Nikakabidhi, ilikuwa pale. Kukabidhi, nikaambia sasa hata nyumba yetu naikabidhi. Ambia hivi kweli ni hivi? Unakabidhi. Sasa tukiwa hapo tuambie kama una change usikabidhi kila kitu. La kama una change kila kitu tunavunja mkataba na kabidhi. Nikasema sasa hapa nitafanyaje? Sijui niwakubalie, sijui nisemeje. Nikiwa pale ofisini wakati mwingine nikatokwa na machozi, nikaanza kulia, nikaanza kutokwa na machozi. Nikamwambia niko tayari, nyang'anyeni kila kitu che mnataka. Niko tayari, vile nitaenda kuishi hakuna shida. Nikamwambia basi nyumba nenda ukatoke leo leo uikabidhi, tutaona jinsi ya kuifanyia. Sasa usafiri wetu ulikuwa kutembelea, leta funguo zake, kila kitu, kila kitu rudisha, kila kitu rudisha. Makompyuta yote nilikuwa nikitumia rudisha kila kitu. Na mimi nikasema niko tayari kurudisha vitu vyote, nikose kila kitu afadhali. Unajua vitu haviwezi kulinganisha na thamani ya wokovu wa mwanadamu. Nikasema niko tayari kupoteza kila kitu, angalau siku moja mwisho wa hatima ya kila maisha ya mwanadamu itakapofika nisalimike. Haitoshi. Ndio maana tukisoma Biblia kuna siku moja Nabii Musa inasema katika Torati alipopelekwa Misri utumwani, Nabii Musa akakaa kula akafanya kazi akawa tajiri katika nchi ya Misri. Torati inasema ya kwamba Musa ikafikia tu akasema, nitaenda nyumbani kakae pamoja na ndugu zangu, ni afadhali kuteseka kwa muda mchache kuliko kupata raha yote ya Misri siku moja nikose uzima wa milele. Musa akakataa, akaondoka katika nchi ya Misri kule alipokuwa anatawaliwa na Firauni, akaondoka. Torati inasema hivyo. Kwa mimi nikasema kwamba hata mimi niko tayari kukosa kila kitu, lakini siku moja niingie katika makao ya milele ambayo sisi Wakristo tulikuwa tukiita uzima wa nini? Wa milele. Nikakabidhi pale, niliondoka pale kwa machozi. Amini usiamini, nilipoenda kusema nyumbani, mke wangu alinikimbia kwa muda. Akaenda akasema haiwezekani kuishi maisha magumu hivi. Yaani haiwezekani. Kamwambia sawa, we nenda kawasalimie, umejipea likizo, ukiona likizo inakutosha utanipata, niko hapa na kusubiria. Kwa hiyo kwa kweli nimepitia changamoto, ndio nikamuita huyu. Nilikuwa na balance yangu kwenye akaunti, nikatafuta nyumba nyingine, nikakodisha sehemu moja inaitwa mitaa ya Makuti msikitini pale. Msikiti wa Makuti hapo opposite hapo nyuma yake kuna madrasa hapo nyuma yake, naishi hapo. Kwa hiyo nikakaa hapo, imekuwa ni changamoto kwa kweli. Yani nilikuwa nikimwambia huyu katika maisha yangu ule wakati mgumu sana nisijawahi kupitia ndio huu naupitia. Lakini nikamwambia niko tayari kama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sina shida. Na ndio maana nikampa kisa. Siku moja nikaamua niende msikitini, kule nilikuwa nikiishi mwanzo. Kamwambia shehe, nisubiri leo tuende msikitini. Akasema hakuna shida. Wakati shehe yule nakaa hivi nijitayarisha na nitoroka, akasema hapana. Huyu bwana namjua sana, ni hatari sana, kikana Muislamu tu mwezi mmoja lazima ambadilisha, haiwezekani kumpeleka msikitini. Akanitoroka. Huyu bwana alipokuja nikamwambia kwamba mimi hata sikuja huku kwa ajili ya chochote, nimeacha kila kitu. Ningelikuwa nimekuja kwa ajili ya chochote nisingelikubali kuacha kuja kuanza kuishi maisha magumu na shinda hata bila kula kwa ajili ya dini. Nimekosa nini? Nimeacha vitu gani? Lile kongamano ninyi ni shahidi. Niliandaa vyakula mimi mwenyewe, lile kongamano lilikuwa langu. Chakula Waislamu wote walikuja kwenye mdabu ya Waislamu wengi walikubali kunivumilia na madhaifu yangu, kuniweka karibu. Si kama mnanielewa?
Katika utumishi wangu wote nilifanya kazi, na mimi nilikuwa napenda urafiki na mashehe, walinikubali wakaniweka karibu kama rafiki wa karibu, wakinifundisha polepole. Wakati mwingine unaona kama upuuzi, unatupilia mbali ukienda, kumbe ndio unasaidika hivyo. Kwa ndio maana katika mbinu ambazo wanatumia kule kutuakia wanatupata sisi, wanahakikisha wanatengeneza mahusiano na sisi, mikutano ambayo inachangamana na sisi, mikutano ambayo hata watafadhili vyakula tutaenda kula. Urafiki, kitu kinaitwa urafiki ndio kinafungua kila kitu. Kwa mimi nataka nitoe wito wako, kuna watu wako kule wanatamani tungewaweka karibu, tuwafanye kuwa marafiki zetu, tuwafundishe, iko siku wanaweza kujua kweli. Mimi nimekuwa Mkristo miaka mingi. Kitu ambacho nilikuwa nakichukia kwa Waislamu ni kitu kimoja, lazima niwaambie. Ni kule akisikia tu hata mimi ni mchungaji na kuona kama wewe ndio kafiri utaenda tu motoni mwenyewe. Akamwambia hata salamu tu, sitaki hata salamu yako ya kushikana mkono, wewe ni kafiri. Mimi ningelikuwa naishi hivyo na watu leo nisingelisimama hapa. Kuna watu waliamua kutengeneza urafiki na mimi, kukaa na mimi, ndio wakanisaidia kwa njia hiyo. Hebu fikiria kila mtu akikaa kwake, Wakristo wakae kwao, Waislamu wakae kwao, kila mtu akae na kitu chake. Hivi kweli sijasoma sana Uislamu, sijajua kama Nabii Muhammad alikuwa akifanya hivyo. Sijajua. Sasa unakuta sisi Waislamu tuko na chuki tu na Wakristo. Kuna watu wataangamia kule na tutakuja tudaiwe. Kuna watu kama tutawafikia, tuwafundishe, wako tayari. Si kama mnanielewa? Kwa mimi naomba tushikane mkono, na mimi naomba tu watu wa kunisaidia, kunishika mkono, nisome dini vizuri. Nahitaji kuisoma vizuri nielewe, japo kwa naelewa lakini bado nahitaji kusoma vizuri. Lakini pia nahitaji tu wale ambao aidha wataguswa, mnaweza kunitembelea kwangu. Nahitaji watu wa kunisupport pia katika malipo ya nyumba ama kunitafutia kazi yoyote ambayo haitanifunga, niwe na nafasi pia ya kusoma huku tukifanya dawa kusaidia wale ndugu zetu. Mimi na interest ya kufanya kazi, nahitaji tu support ya watu. Nilimwambia ustazi, ngoja tu Mwenyezi Mungu anisaidie nikae vizuri, nitulie vizuri, tutatengeneza group ya muhadhara, tununue vyombo, tutafute Waislamu wenye wanawiwa kufanya kazi, watunulie speaker, tuungane, tunaenda mahali tunafanya muhadhara, tunaenda mahali tunafanya muhadhara. Wale watu walikuwa, unajua kuna watu